Baba, kazi ulionipa siwezi hata kuifanya. Maana hapa duniani binadamu kwa binadamu wanapigana vita. Mtu tulikuwa tunamtafuta nishampata, ila kuna kipingamizi kikubwa nyuma yake, na kama nikiendelea kufanya hivi hata mimi nitapoteza maisha. Na kuomba babangu nibadilishie kazi ya kufanya, hii siwezi.
Oh Tanzania, hey Afrika, oh Tanzania, hey Afrika, twendeni sote na mwanga.
Mama, mama, njoo mama nikwambie.
Abe mwanangu.
Mama, nina habari nzuri leo mama. Mama, nina habari nzuri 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 mama.
Umefurahia nini mwanangu?
Nikwambie mama. Nikwambie.
Niambie.
Mama, matokeo yametoka mama. Mama, nimefaulu mama.
Umefaulu?
Ndiyo, nimefaulu. Maria, Maria.
Yaani huyu mtoto anafurahia kufaulu maisha yenyewe haya. Amekazana tu yaani anafurahi anashangilia hapa, hakuna kusoma.
Wamugumie mwilamba sule, wamugumie mwilamba sule.
Salama. Sawa. Asante. Mama, nataka nikwambie kitu. Hivi ndugu yako ni mshirikina?
Unasemaje? Ndugu yangu yupi?
Salama.
Salama naye mjua mimi?
Huyo huyo. Nilikutana naye. Amaonekana alivyokuwa anaonekana kama ni mchawi hivi, ni mganga mganga hivi. Alafu aliniogopesha sana, ndio maana mimi ni mama tu kwamba nije leo hapa nije nikwambie.
Haiwezekani kuwa mama mdogo wangu mimi awe mchawi. Ni jambo ambalo haliwezekani kabisa.
Ndio hivyo sasa mimi na mimi nishangaa sana, ndio maana nimekuja kwamba nikwambie, nijue kwamba kama ni kweli, lakini mimi ni ukweli wangu nimemuona mimi.
Umekuja kunitusi.
Sasa hivi ushirikina umetapakaa kila sehemu. Naomba nikuache mimi nitembee na mishughuli zangu kidogo hapa.
Sikuelewi mama wangu. Yaani toka nilivyokupatia habari za matokeo kwamba nimefaulu, yaani upo kinyonge sana. Sikuelewi shida nini mama?
Mwanangu, shida hayo matokeo yako ndo shida. Mwanangu, ningesikia umefeli ningefurahia. Hapa nyumbani baba mimi, mama mimi, wadogo zako mara we mwenyewe, afu jibu unaniletea umefaulu. Esther, hicho ndo shida, yani hilo ndo tatizo mwanangu. Ningesikia umefeli ningefurahi mwanangu.
Oh my God. Kanambea, nini unafanya? Nashindwa kukuelewa. Inakuweje nimekukabidhi nyumba yangu, wapangaji wanatoka bila kuelewa mimi? Inakuweje? Kwa nini unashindwa kunipa taarifa mimi mwenye nyumba?
Mimi blaza, kama ulivyonielekeza, nimeenda ndiyo kwa Salama. Uliniambia ndani ya huu mwezi, yani umempa mwezi mmoja ili akusanye kilicho chake akuachie chumba chako, na mimi ndivyo ndo nilivyofanya. Sasa nashangaa unaniambia sijakupa taarifa,
Mungu wangu we. Kanambea, umechanganyikiwa? Wewe una uhakika mimi nimekupigia simu, umeongea na mimi, nimekuambia umtoe Salama pale nyumbani?
Mama, kwa ulitaka mimi nifeli?
Ndio nitaka.
Yaani ulitaka nifeli mimi mama? Yaani mama, nimesoma, nimeumiza kichwa ili kusudi nikuheshimishe mamangu, nikuondolee aibu. Afu nasema ningefeli mama? Ah. Yaani mama ningefeli. Hao wadogo zangu, hayo ni majukumu yako mamangu. Sasa nakwambia mama, nitasoma na nataka kusoma mama. Umesikia? Nataka kusoma.
Esther, Esther rudi. Esther! Esther! Jamani.
wakati wewe mwenyewe umeniita, umenipigia simu, njoo tuonane.
Sasa naomba unisikilize Kanambea. Kuanzia leo naomba mpangaji anapotoka kwangu nipe taarifa, mpangaji anapoingia nipe taarifa.
Nimekuelewa kamkubwa, naomba tusameheane.
Sio najichukulia maamuzi bila kunishirikisha mimi. Nimemaliza. Kazi njema.
Oh duniani, we duniani, oh Afrika, hey Afrika, twende sote.
Shamba lenyewe ndo mbona silioni? Shamba lenyewe ndo liko wapi? Mbona kila nikipita huwa sioni, kwa nini? Ah,